Yes, bado tunaendelea na kama unavyoona mwanamke amewaka ile kinoma noma na ni mke wa Frenxio bila kusahau, na amependeza ile mbaya. Alafu Frenxio leo amekuja amevaa kitu tofauti, alafu ni nguo za heshima. Bwana ni Diju Mike nazidi kufanya makeke. Wamependezana ile kinoma noma na waga sikosei, na leo kutanuka na leo kumenoga. Kama unavyoona watu ni wengi ile mbaya, wamekuja kushuhudia mke wa Frenxio akitoka nje, na kama umeona ndo kumeanza sasa kuchangamka hapa hapa ndo mwanzo kwenye mic uwaga sikosei. Director wangu ni yule yule Oskinge, bado tuko pale na kumbuka ni One Day Yes, tunazidi kusababisha. Kama hiyo subscribe channel yangu, fanya kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Na hapa tupo kwenye sherehe, kama unavyoona mashamsham ni mengi, watu ni wengi bwana. Utakwenda kufurahi sana na kucheka ukiona vibe ni la kutosha, na ukiona mambo ni mazuri sana, watu kama unavyoona watu ni wengi ile kinoma bwana. Nazidi kufanya kikendiji kwenye make, nazidi kusababisha. Kama unavyoona kamera ni nyingi za kutosha zikimuangalia mai yao wetu, na kama kufika kwenye sherehe na kupatia pole, maana mambo ni mazuri na mambo yanazidi kunoga na
One Day Yes TV Online. Sisi.
Fresh brother.
Kama kawaida.
Sana.
Uko poa?
Mungu mwema brother.
Mishe zingine zinasemaje?
Ah, Mungu mwema, tunamshukuru Mungu sana.
Yeah, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Yeah, kama ulivyoniahidi bana, nimeona shemeji yangu hajapoa, hajaboa, au sio?
Oh brother, mimi nilikwambia hivi chuma kimetoka mbali sana.
Au sio?
Eh, chuma kimetoka mbali. Kwanza anashangaa nini makamera, kamera nyingi sana haelewi.
Aelewe mazingira.
Haelewi yeye.
Kwanza hongera pia. Yeah, kwanza tuzungumzie kwanza kuhusiana na siku hii hapa ya leo.
Asante sana.
Unajisikiaje ambayo ni siku kubwa sana kwenye historia ya maisha ya Mr. Walimwengu?
Hii ni historia kubwa tena, niseme asante sana kwa watu walionipokea na ameonyesha upendo, watu mmekuja kwa wingi.
Yeah.
Nimependa sana, nimependa sana. Kwa hiyo niseme asante sana.
Umependa sana, au sio?
Eh.
Yaani hapo kwanza umetoa shukrani zako kwa wale wote ambao waliwasili.
Ah, nasema asante maana sikuwa nategemea kama watu watakuwa kama hawa.
Okay, sawa.
Eh, maana
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na muonekano wa Mr. Walimwengu pamoja na mke wake. Kwanza mmependeza sana.
asante.
Yeah, kuanzia gharama tunataka tujue kwa Mr. Walimwengu umetupia suti. Jumla ni shilingi ngapi gharama nzima ambayo umevaa siku ya leo?
Brother, ni parefu, ni parefu sana maana kwa mimi hapa nimepiga kama 300,000 hivi. Kwa mimi mwenyewe hapa.
Wewe mwenyewe.
Eh.
Shilingi ngapi?
Kama 300,000 kwa mimi mwenyewe hapa.
Kama 300,000 hivi.
Eh. Ni kama 300,000.
Imeondoka hapo.
Inaweza ikazidi labda eh.
Kama 300,000. Inaweza ikawa zaidi. Haiwezi kuwa chini ya 300,000. Hapana. Na vipi pia kuhusiana na muonekano wa mama mtu, kwa sababu gharama ya mke bana anaijua ni mume wake. Mama yetu amependeza sana. Labda gharama ni ya shilingi ngapi kuanzia juu kwake mpaka chini?
Ah, mimi siwezi nikajua kwa sababu niliwakabidhi ilikuwa ni 600,000 kwa ajili ya kumwandaa mke wangu. Eh, niliwakabidhi maana mimi siwezi nikaenda na dukani nikachagua vitenge. Labda unaambia mama fashion anaweza nikachagua, lakini sio vitenge.
Okay.
Eh.
Yeah, asante sana. Nitarudi kwako. Labda nizungumze kwanza na mama mtu. Unakuaje shemu? Uko poa? Cheza semaje? Harakati zikoje pia? Naona shemu wangu ni moja kati ya wanawake ambao ni wachangamfu. Au sio?
Ndio.
Mtoto fulani hivi amazing sana.
Eti ndio.
Yeah. Kwanza unajisikiaje kwanza siku ya leo? Ndio siku ambayo umetoka nje.
Najisikia mwenye amani sana, tena mwenye furaha sana. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Yeah, labda una chochote kile ambacho unaweza ukazungumza kwa wale wote ambao wamewasili siku hapa ya historia kubwa ya kwenye maisha yako.
Oh, brother ameshangaa kuviona, ameshangaa kuviona.
Okay. Na labda kwa upande wako moja kati ya kitu ambacho unaongelea katika Mr. Walimwengu ya kwamba anafanya kazi ya mazingira fulani kuanzia kupiza. Vipi yako?
Acha kuchonganisha wewe vipi? Acha kuchonganisha.
Kaka kubwa hataki
Unataka acha kuchonganisha. Sasa naongea mimi na mke wangu. Kama na naamini fresh na tunapendana.
yale yote ambayo unasikia mtaani hapo
Wewe vipi?
ila mnajikubali kama
Huko unichonganisha, acha uchonganisha.
labda lolote lile ambapo unaweza kuambia wale wote ambao
Niseme kwa ujumla tunawapenda, si ndio?
labda Kumalizia. Una chochote kile ambacho unaweza kusema kama neno la mwisho kwa wote ambao wamehudhuria, lakini pia kwa wale ambao waliongea maneno mengi, kwa sababu huyu hapa sio mtu wa kwanza wa Frenxio kuchukua.
Mimi niseme nilikuwa sijaoa ndo nimeoa. Sija kufanya kitu kama hichi brother. Ndo nimeoa.
Ndio umeoa sasa. Kwa hiyo hapa ndo nahesabu ni ndoa.
Ndo nimeoa. Hii ndo ndoa sasa nimeoa.
Okay. Lakini vipi kuhusiana ile ya mara ya kwanza ilikuwa ndoa?
Brother, ile brother nimejifunza mengi. Kwa hiyo ni ndoa. Ndio maana nimefanya hiyo yote nani party, umeona watu wengi sana.
Au unataka kumaanisha ile ya kwanza kwa sababu kwanza ile sherehe labda ndio ilikuwa ndoa au nini?
No, mke ambaye nilimpaparikia alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda mambo ya media sana. Kwa huyu ndo nimeoa. Maana najua hivi hata nashangaa naona hivi ndivyo nini.
Wewe ndio umeoa. Yeah. Moja kati ya secret ambao walimwengu alikuwa hataki kuzungumza mbele ya mke wake ni kuhusiana na issue ya Sabrina. Au sio?
Sabrina ni mjamzito brother.
Mimi naelewa mimi na wewe sasa.
Ni mjamzito asisikie.
Hawataki ajue.
Asisikii, tutaongea.
Tutaongea. Okay. Labda una chochote kile ambacho unaweza kumwambia Bibi Sabrina endapo kama muda wako.
Nampenda pia, nampenda maana na kiumbe changu.
Au sio? Yeah, tutaongea kwa wakati mwingine au sio?
Haina shida, asante sana.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa timu zote.
Basi ni muda mzuri, ningeomba watu walio na kamera kidogo tuweze kukaa.
One Day Yes TV Online. Sisi